Siku ya leo nimekuja kutambulisha TV ya kimataifa ambao TV hiyo ina lengo la kufikia dunia nzima. Nikisema dunia, maana yake mahali popote kuna TV, kuna television, tunalenga kufikia. Wale ambao mnaniangalia mkiwa nyumbani, kwa sababu tuko live kupitia TV za mtandao, lakini pia tuko live kabisa mataifa 72 kupitia Urejesho TV. Kwa wale ambao mnaniangalia mkiwa East Africa, mkiwa hapa Tanzania, wale mko Kenya, wale mko Uganda, wale mko Rwanda, wale mko Burundi, wale mko Sudan, wale mko DRC Congo, wale mko South Africa, Nigeria, wale wote ambao mnaniangalia mataifa yote ya Afrika, karibuni sana. Siku ya leo ni siku ya kuzindua Urejesho TV kupitia vyombo vya habari, na tumechukua nafasi hii ili Watanzania na Wakenya waweze kuelewa ya kwamba Urejesho TV iko hewani. Kwanza kabisa niseme ya kwamba nashukuru vyombo vya habari na ninawakaribisha hapa, na malengo ya sisi kuwa hapa siku ya leo ni kutambulisha TV mpya kwa jamii. TV hii makao makuu yake iko Nairobi, Kenya, lakini sio TV ya nchi moja. Tunarusha kupitia satellite na tunalenga kwenda satellite karibia 6 duniani ili tuweze kupatikana zaidi ya mataifa 300. Lakini kwa sasa hivi tunarusha kupitia satellite ambayo inatuwezesha kwenda katika ndishi mbalimbali na mambo mitandao mbalimbali ya kijamii ambao watu wanaweza kutuangalia wakiwa nyumbani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa tutafanyaje kuwafikia mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu? Na corona imeleta baria, imetuzuia. Ndipo Mungu alinipa maono ya kufungua hii TV. Hii maono ya TV ni maono Mungu alinipatia miaka 25 iliyopita, na imekuja kutimia baada ya miaka 25. Ni kama vile Mungu alimwambia Ibrahimu utapata mtoto, akakaa 25 years. After 25 akazaa Isaka. Ndivyo na mimi Mungu aliniambia atanipa TV, imekaa 25 years, na aliniambia TV hiyo itaenda duniani kote. Studio tumefungua Nairobi, lakini kila nchi itakuwa na studio yake. Kila hapa kutakuwa na studio kwa ajili ya kupokea vipindi, matangazo kwa Watanzania, na ili pia tuweze kulipa kodi za serikali hapa Tanzania. Kwa hivyo kwa sasa hivi TV tunaitambulisha, alafu ndio tunailipia na tunafungua studio hapa jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa sasa studio za Urejesho TV, studio namba 1 iko Nairobi, Kenya. Studio namba 2 itakuwa Dar es Salaam. Studio namba 3 itakuwa Rwanda. Studio namba 4 itakuwa Burundi. Hivyo hivyo mpaka Kongo utakuwa na studio. Kwa hiyo utakuwa na studio namba 1 mpaka studio namba 7 kwa nchi zote za East Africa kupitia hiki chombo. Sababu ya kufungua TV nimekwisha kuona pia ya kwamba kuna TV nyingi ambao wahubiri wanafungua wanaifanya TV binafsi. TV binafsi maana yake inatangaza huduma moja. Kama vile nimeita hizi TV za mtandao, maana yake sio binafsi. Ndio maana wamekuja kunitangazia. Ingekuwa ni binafsi angesema hapana, kama unatangaza chombo cha habari hatukutangazii. Lakini nawashukuru, hizi mic unaziona hapa, hizi TV sio binafsi, maana yake zinaingiliana na jamii na siko tayari kutangaza mwenzake. Na mimi TV yangu sio binafsi. TV hii ni kwa ajili ya watu wote, watumishi wa Mungu. Lakini pia tutakapofungua studio Dar es Salaam, tutaweza kutoa fursa ya matangazo, kutangaza biashara. Kuna watu wana maono ya kimataifa. Kuna watu wanaagisha magari kutoka Germany, kutoka China na kutoka maeneo mbalimbali. Kuna watu na ndugu zako kutoka kule na wanaweza kufanya biashara za kimataifa. Utatangaza kupitia na TV. Maneja wangu, maneja masoko ambao tuko naye ambaye ana direct kwa sasa hivi, atatueleza vizuri vile tutakuwa tunafanya na mambo kama hayo. Lakini mimi kama mimi ninawakaribisha kutangaza na Urejesho TV na kuitangaza Urejesho TV na kupitisha ujumbe wako. Hata nyinyi waandishi wa habari, yamkini una mteja anahitaji kujulikana kimataifa kupitia TV, na yamkini TV yako wewe ni ya mtandao tu, lakini unasema na mimi nahitaji Urejesho TV nionekane kila mahali. Tunaweza ingia ubia pia. Unaweza kujitangaza kwako na mimi nakutangaza kwangu. Naweza kutangaza vitu vyako na mimi nikatangaza vitu vyako. Kwa hivyo Urejesho TV si haina udini. Haina udini ya kwamba hii ni ya kanisa, hapana. Pia leseni ya Urejesho TV si ya kurusha tu mahubiri. Tunaruhusiwa kurusha vitu vyote. Iwe ni mpira, iwe ni mieleka, iwe ni vipindi vya dini, sio vya dini, lakini leseni yetu ni kubwa, inafanya biashara zote.
Ili uweze kuipata, kwa sababu ni TV mpya, ni lazima ufanye search. Utafanya search alafu utachagua auto search. Ikisha search ikamaliza, basi unaenda kwenye listing ya programs ambazo ziko kwenye Azam TV, nenda kwenye other channels. Other channels ni itaonekana iko mwisho mwisho, inaitwa Urejesho TV. Kwa hiyo wote ambao hamjaiona basi tumia njia hiyo muweze kuiona. Pia Zuku Television ambayo iko Tanzania tunaweza tukapatikana tukaonekana. Nyingine inaitwa Movie TV na nyingine inaitwa NASA TV. NASA TV ndio inawezesha nchi za Ulaya ziweze kuweza kutuona mpaka Marekani, kama alivyotoa mfano kwamba kuna ndugu zetu wako Canada wameweza kutuona tukiwa live. Kwa hiyo tuko katika nchi, nitazitaja nchi ambazo tunapatikana, nchi za Afrika. Tunapatikana Kenya, tunapatikana Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, Benin, Botswana, Burkina Faso, Cameroon, Central Africa Republic, Chad, Equatorial Guinea, Ethiopia South, Ivory Coast, Liberia, Madagascar, Malawi, Mauritania, Mozambique, Namibia, Niger, Nigeria, DRC Congo, Senegal, Sierra Leone, Somalia, South Africa, South Sudan, Swaziland, Togo na Zambia. Kwa hiyo unaweza kuona nchi 33 tunapatikana Afrika. Na pia kwenye mitandao ya jamii ya kijamii, kwa mfano leo tuko live kwenye mitandao 50. Kwa hiyo wenye simu smartphone mnaweza ukagoogle mitandao tofauti tofauti, unaweza kutuona kwamba tuko live.
Kuna TV nyingi sana tunaziona ni kubwa, basi Urejesho nayo ni TV kubwa pia. Kwa hiyo vipindi vyote ambavyo tunaviona kupitia TV zozote kubwa hapa Tanzania au mataifa yote, basi Urejesho TV nayo ni TV mojawapo, na inaruhusiwa kufanya kila kitu ambacho unaviona katika TV zote kubwa, iwe ni mipira, iwe ni matangazo, iwe ni movie, iwe ni muziki. Kwa hiyo nipende kusema kitu kimoja, wewe unayetusikia usije kusema mbona hii Urejesho TV inarusha nyimbo ambazo sio za dini. Hiyo ni TV kwa ajili ya biashara na ni TV kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo itarusha nyimbo zote za kimataifa, itarusha mahubiri, itarusha kwaya, itarusha kila kitu. Na ni TV kubwa kama unavyoona TV zingine. Nimesema hili ili mwingine asije kusema mbona TV hii ni ya dini. Hapana, hii TV ni ya biashara. Kwa hiyo dini itaruka pamoja na kila kitu unachokijua wewe kwenye TV zingine, kwenye hii TV itakuwepo.